Sisi tulifunga ndoa ya Kikatoliki ya Kikristu, na kikweli mimi ninavyosema serikali nisaidie ni kwenda mahakamani sasa hivi, kwa sababu ni ndoa ya Kikristu. Ninajiandaa sasa hivi na mwanasheria wangu, nimeshaenda mpaka ustawi wa jamii. Sasa yeye ikaitwa wakili wangu, mwanasheria wangu, na pia ustawi wa jamii walimuita wakaongea naye nikiwa pale. Yaani yeye alisema kwamba alishatoa talaka anayo. Akaambiwa sasa na tunaiomba kopi ili na mkeo naye ajiridhishe kwamba na yeye ana talaka. Akasema mimi siwezi kumpa. Ndio akamwambia sasa tunaomba wewe unitumie mimi huyo sasa dada wa ustawi wa jamii, tukiwa pale ustawi wa jamii ofisini kwao. Akasema siwezi kukutumia, basi mimi nitamtafuta mwanasheria wangu na mimi nimuulize kama inawezekana. Akaambiwa inawezekana kwa sababu tungependa na wewe ufike hapa ili basi tukusikilize na wewe, manake hakuna talaka inayosikilizwa upande mmoja tu, lazima pande zote mbili tuwasikilize. Akasema mimi nishaitoa na nilifuata taratibu zote, mimi ningempata wapi? Nilikuwa simpati. Akaambiwa okay, sawa, kama ulikuwa umpati na umeipata basi tunaomba kopi, ndio huyu hapa. Basi hatukumpata tena mpaka sasa hivi, akipigwa simu apokei. Na sijui sasa yeye mwenyewe kwa nini kama anayo talaka, tulikuwa tumemfanyia tu, yani tulikuwa tu tumeenda njia nzuri. Kama wewe umeshatoa hiyo talaka unavyosema, ilete sasa mimi kopi yangu. Ulisema hujui utanipata vipi. Mimi niko hapa Tanzania sasa hivi, niko ustawi wa jamii, ilete. Sasa haleti. Sasa sisi tuko tayari kwenda wapi? Mahakamani. Sasa mimi nilikuwa namuomba aje twende wote mahakamani au ustawi wa jamii, ndio naomba serikali nisaidie. Amenitishia, ndio amenitishia na evidence nyingi tu kwamba nisifike Tanzania na nikifika tu airport nitakamatwa kwa sababu amenifungulia kesi, sijui kesi cha nini. Lakini mimi ile miaka miwili niliyokaa, kumbukeni 23 ndio nilifanyia ile sendofu bila yeye kujua kwamba tumeachana. Mpaka alipofika Tanzania ndio nikamwambia tumeachana mimi na yeye ni basi. Kwa hiyo sijawahi, tangu siku hiyo nilimblock na sijawahi kumuona na sijui anakaaje mpaka sasa hivi sijawahi kumuona.